Kwingineko ni kwamba kwenye masuala ya afya, Wizara ya Afya imeanza kuwahusisha maafisa wa idara ya usalama wakiwemo machifu na manaibu wao kule Kisii kwenye mchakato wa kufanikisha usajili wa Wakenya katika bima mpya ya afya ya jamii maarufu SHA. Mpango huo umeanza kwa kutoa mafunzo kabambe kwa maafisa hao kabla ya kuanza kuzunguka vijijini na maeneo ya umma kuwasajili Wakenya kabla ya tarehe mosi Oktoba. Crispin Otieno anaarifu.
Siku mbili baada ya Wizara ya Usalama wa Ndani kuafikiana kushirikiana na Wizara ya Afya kuanzisha mchakato wa kusajili Wakenya zaidi ya milioni 14 katika mpango mpya ya bima ya jamii ya SHA. Kule Kisii, shughuli za kuhamasisha machifu na manaibu wao tayari imeng'oa nanga maeneo ya Sameta.
We have taken through them the casket of the program. Tumewaelezea jinsi vile mpangilio upo. Kufikia tarehe 30 tunafunga NHIF. Maofisi ya NHIF itakuwa imefungwa, lakini itakuwa imefunguliwa kwa wale ambao wanataka kujisajili kwa Social Health Insurance Scheme.
Na tumeita chiefs, assistant chiefs, hao ndio wako mashinani. Na tunataka watu wamejisajili, lakini sasa tunataka wote wajisajili, hakuna mtu ataachwa nje.
Waliohamasishwa wakiwa tayari kwa shughuli hiyo mashinani.
Leo tumepata mafunzo vile tutaanza kuelezea wananchi, tuambie umuhimu wa kujiajiri kwa SHA. Tumepata mafunzo mazuri why SHA and not NHIF.
Jijini Nairobi, mpango wa kutekeleza SHA uliotarajiwa kuanza leo uligonga mwamba baada ya mkutano uliotakiwa kufanyika jijini Nairobi kuelezea mikakati ya usajili ukikosa kufanyika. Wakati huo huo, mikutano iliyoandaliwa katika mtandao wa Teams kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya kwa hospitali mbalimbali kote nchini ilivurugwa na wananchi waliopinga mpango huo wa SHA. Licha ya mshauri mkuu wa Rais Moses Kuria kusisitiza kwamba Wakenya wengi wanaendelea kujisajili, hakuna thibitisho kutoka kwa Wizara ya Afya kuhusu mikakati hiyo. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.